Mimi nikisoma katika vyombo vya habari naona vijana Wajir, vijana Mandera, naona vijana Garissa, vijana Kwale wa Kiislamu, vijana Mombasa katika Waislamu wanapotea na wanapatikana wameuliwa na idara ya polisi. Mimi nimekuja hapa sio tu kumwambia Uhuru Kenyatta, sawa, si nimekuja hapa sio kumwambia tu Uhuru Kenyatta kwamba sisi tumechoka kuokota maiti ya watoto wetu Waislamu. Mimi nimekuja kumwambia Uhuru Kenyatta na yule Matiang'i kichwa kikubwa, sisi tutawaondoa tarehe 9. Tukishawaondoa tarehe 9, tutataka Matiang'i atuambie watoto wetu wote walipotea wapi? Wapi Abdi? Wapi Muhammad? Wapi Hassan? Matiang'i akishindwa kutuambia hao watoto wako wapi, tutamshtaki, tutamfunga mpaka siku ile ule ufunguo utapatikana katika bahari ya Hindi. So we are not only asking Matiang'i to stop extrajudicial executions. Tunamwambia Matiang'i, you shall account for every soul that was lost. Na tutafidia, tutacompensate wale zile familia za extrajudicial executions ambao mama zao na wake zao wamekuwa wajane. Sio huyu mzee wa kitandawili ameshikana na mabepari, anataka kutupora sisi watu wa Mombasa na watu wa Magharibi. Anataka kuleta ile serikali ambayo italeta revenue formula itakaogandamiza watu wadogo, sio? Sisi lazima tuhakikishe tumemweka William Ruto, manake kila Msomali, kila mtu wa Wajir, kila mpwani ni hasla, sio? Kila mpwani ni nini? Kila Msomali ni nini? Kwa hivyo rais wetu ni nani? Sisi rais wetu ni nani? Hasla. Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi leo, karibu viongozi wenu wote wamelazimishwa kwenda ndani ya Jubilee ama katika ile inaitwa nini? Azimio. Raila alikuja Mombasa akasema NASA. Baada hapo akaja akasema tuzimie. Sasa atakuja asema mufe. NASA, zimia, kufa. Kwa hivyo sisi tuliona wale vijana wenu wote wameitwa huko kwa ajili, wamelazimishwa kwa vile wao ni washukiwa, kuanzia Mandera kwenda Garissa mpaka hapa Wajir, karibu kila mtu hakuweza kujisimamia. Kama hakuweza kujisimamia yeye mwenyewe, pia mimi niko na hakika hataweza kuwasimamia watu wa Wajir na maslahi ya Wajir. Sisi lazima tulete serikali ambayo itatulinda sisi, na hiyo ni serikali ya Hustler Nation.